Naitwa Mchungaji Mhubiri Ndobho, mchungaji wa mtaa wa Nyasubi, Kahama. Cha kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya Didah TV, kijana ambaye tumefahamiana takriban sasa kwa miaka miwili. Tumefanya kazi mbalimbali. Kazi ya kwanza tulifanya naye nikiwa ni mchungaji wa mtaa wa Muunze Kishapu, mkoa wa Shinyanga. Tulikuwa akinitembelea na tukifanya kazi mbalimbali, na kazi ya mwisho ambayo naikumbuka ilikuwa kwa ubora mkubwa, ilikuwa ni wakati wa kutambua huduma ya mchungaji, ukiwa ni mwaka wangu wa kwanza kazini. Tulifanya kazi nzuri na tangia hapo tumekuwa tukishirikiana kwa mambo mbalimbali. Ninachoweza kusema kuhusiana na Didah TV ni kijana ambaye kwanza anampenda Yesu, kijana anayejitoa, kijana ambaye yuko tayari nyakati fulani kulingana na mazingira kushika hata fedha yake ili tu aweze kuifikia jamii ya watu wa Mungu. Kwa miaka hii mitatu, kitu kikubwa ninachoweza kukisema cha kwanza ni watumishi wote wa Didah TV kuendelea kumtegemea Mungu na kuwa watu wa maombi. Maana katika maombi ndipo tunapopata nguvu ya kutenda mambo mbalimbali. Lakini jambo la pili ni Dida kama kijana ambaye ni mkurugenzi ndani ya Didah TV kuendelea kuongeza ubunifu katika vipindi na kuendelea kuwa tayari kupokea ushauri na kushirikiana na watu waliomtangulia yaweza kusaidia kuleta ufanisi mkubwa zaidi. Lakini kubwa yote kwa yote ni kuendelea kumshikilia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naombea baraka miaka mingine ijayo, ubora uweze kuwa wa juu kuliko huu ambao tunaujua kwamba kwa sasa ni wa juu, na Mungu ambariki. Siku moja hii media iwe ni miongoni mwa media hizi zinazosikilizwa duniani na ulimwenguni kote. Bwana nambariki sana. Mimi Mchungaji Mhubiri Ndobho wa mtaa wa Nyasubi, ninaangalia Didah TV na ni sehemu ya pati ya Didah TV.